Timu ya riadha ya taifa inayotarajia kushiriki mashindano ya Olimpiki nchini Brazil kuanzia Agosti 5 hadi 21 mwaka huu imekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 5 na shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA kwa lengo la kufanya vizuri katika mashindano hayo. Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi wa shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA Alan Kijazi amesema shirika limeguswa kuwasaidia wanariadha hao kwani watakuwa mabalozi wazuri wa kutangaza utalii nchini.
Na katika kufanya hivyo tumeona tushirikiane na Chama cha Riadha Tanzania, tutumie michezo hasa riadha tuweze kujitangaza kwa kuzingatia ukweli kwamba wako wananchi wengi katika mataifa mbalimbali ambao watakuwa wanafuatilia michezo hii.
Rais wa shirikisho la riadha nchini amesema fedha hizo zitatumika kwa ajili ya matibabu kwa wachezaji hao kwa kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa wachezaji wanne watakaoshiriki mashindano hayo.
Pesa hizi zitaenda kulipia matibabu ya bima ya afya kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa ajili ya wachezaji wanne wanaenda kwenye Olimpiki, wao na familia wanaenda kama washindani. Mwaka huu hawaendi kama watalii, hawaendi kama wasindikizaji.
Kocha mchezo huo wa riadha amesema timu imejiandaa vema katika michuano hiyo, huku mmoja wa wanariadha Alphonce Simbu akisema anatarajia kupata ushindi.
Nimekaa miezi 7 kambini kwa ajili ya kuandaa vijana na wamefanya mashindano mbalimbali ya majaribio. Wameenda Japan, wameenda Korea na kote walikwenda kufanya vizuri.
Na si kwamba tunawaahidi kwamba tunaenda kujitahidi kwa sababu tumeshafanya maandalizi ya kutosha. Kwa tunafikiri mambo yatakuwa mazuri.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.